Keeping it with us, and we continue our stories where we go now to Samburu, where the menace of marauding elephants has claimed the lives of 7 people over the last 3 months. Reports show that the rogue elephants have killed 1 person per day over the last 3 days in El Petet village, Lodon Kejek ward in Samburu County. Residents are now demanding quick intervention by the government through KWS to rid the area of the rogue elephants. According to former woman rep Maison Leshomo, 3 women have been killed, rendering their children orphans.
Watu wa game wa Samburu wamemalizwa na ndovu. Juzi tulipoteza mama wawili ya boma moja. Jana tena, juzi tena tumepoteza mama ingine pande ya huko naitwa na Kisimana Barkeju, tumepoteza wa mama watatu kutoka juzi. Na ninaomba kama wataenda kuangalia hiyo area, ndovu gani inaua watu, hatuwezi kunyamaza sasa ile watu wanyama ya msituni wanaua watu.
Hiyo tunaomba ya kwamba KWS ya Samburu County, kazi yenu ni gani na mko wapi? Na kwa nini mnalala katika kazi yenu? Kwa nini mnaruhusu ndovu ikuje kabisa ndani ya town na kuua watu? Tutaendelea kupoteza watu.
Sisi watu kwanza wenye tunafanya biashara, unafika nyumbani haufiki, ndovu inakuzuia kwa barabara. Mpaka hata siku hizi hatufanyi kazi, ukishelewa kidogo ndovu ndio hiyo imetumalizia mashamba. Sisi wanawake tumebaki wajane.
Tunataka tafadhali mtukubalie tu kitu moja, mkuje mtuoneshe vile tutafanya mandofu. Juu sasa hii vitu inaitwa mandofu imeumiza watu wengi sana, wengi wengi, maboma wengi wanalilia juu ya sasa ya mandofu.